Mkoa wa Manyara umepokea kiasi cha shilingi bilioni 28.499 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo tayari imeanza kufanya kazi huku mingine ikiendelea na ukamilishaji wa maeneo yaliyosalia. Fedha hizo zote zimetolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu nchini ili kuhakikisha taifa linakuwa na wataalamu wabobezi katika sekta mbalimbali. Fedha hizo zimetolewa katika awamu tatu kupitia mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP, ambapo mpaka sasa miundombinu ya madarasa katika shule 22 imejengwa kwa ajili ya shule mpya za sekondari za kata kwa gharama ya shilingi bilioni 11.939, ujenzi wa shule mbili mpya za sekondari mpya za amali kwa gharama ya shilingi bilioni 2.184 na ujenzi wa miundombinu ya shule moja mpya ya wasichana Manyara kwa gharama ya shilingi bilioni 4.450. Miradi mingine iliyotekelezwa kupitia SEQUIP katika mkoa wa Manyara ni pamoja na ujenzi wa mabweni 24 kwa shule za sekondari kwa ajili ya kidato cha tano kwa gharama ya shilingi bilioni 3.120, ujenzi wa vyumba 54 vya madarasa kwa shule za sekondari kwa gharama ya shilingi milioni 925, ujenzi wa matundu 159 ya vyoo kwa shule za sekondari, lakini pia shilingi milioni 228.3, ujenzi wa shule mpya moja ya sekondari ya kanda ya wavulana kwa gharama ya shilingi bilioni 4.1, pamoja na ujenzi wa nyumba 15 za walimu kwa gharama ya shilingi bilioni 1.470. Katika miradi hiyo ya ujenzi wa miundombinu, jumla ya shule mpya za kata 22 zenye vyumba vya madarasa 8 kila moja na ofisi 2, jengo la utawala, jengo la tehama moja, jengo la maabara ya kemia na biolojia, jengo la maabara ya fizikia, jengo la maktaba moja, jengo la vyoo vya wavulana matundu 5, jengo la vyoo vya wasichana matundu 5, kichomea taka na tanki la maji ardhini zimejengwa. Pia mabweni 24, vyumba vya madarasa 54, matundu ya vyoo 159, nyumba za walimu 15, maboma ya maabara 5, shule mpya za amali 2 zenye vyumba vya madarasa 8, jengo la utawala moja, matundu ya vyoo wavulana 5, matundu ya vyoo wasichana 5, mabweni 4, bwalo moja, nyumba ya mwalimu moja, chumba cha tehama kimoja, maktaba moja, jengo la maabara ya kemia pamoja na biolojia moja, tanki la maji la ardhini moja, uwanja wa volleyball moja, uwanja wa netball moja, karakana 2 pamoja na incinerator moja. Shule mpya 2, moja ya wavulana na moja ya wasichana, zote zikiwa na vyumba vya madarasa 22, maabara 3, jengo la utawala moja, matundu ya vyoo 16, chumba cha jenereta kimoja, chumba cha tehama kimoja, maktaba moja, bwalo moja, chumba cha wagonjwa kimoja, mabweni 12, kichomea taka kimoja, nyumba za walimu 2 za 2 in 1 na za single, uzio pamoja na matanki ya maji 6.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.